Mtazamaji, ni kaburi ambalo liliwaka moto jana. Eh bwana,
Hili ndio hili.
Ndio ile hapa. Moto wenyewe leo hamna yake.
Sasa ule moto sio moto huo eti.
Hebu
Ule moto sio moto huo, ni hili. Nafikiri kama naona kama limebonyea. Ni hili hapa. Wa moto huo sio moto ule ambao moto huu wa kuunguza majani. Kwa sababu sisi tulikuwa tumekaa pale chini tunaona kabisa moto unatoka na nyasi zimo ndani na nyasi haziungui, lakini unatoka moto. Ndio hili.
Kwa hiyo nyinyi mmeonea kule chini.
Kwa hapo. Simama kwa pale. Pale usawa ule pale. Unaliona vizuri tu hili.
Sasa sisi tulipokuja ule mtu mmoja tuliona kasimama maeneo ya hapa, alafu mtu mmoja ambaye nilisema miguuni ilikuwa sawa sawa na huo mti huo hapo.
Miguu yake.
Ule pale.
Wewe mti huo hapo unauona, ndio ilikuwa sawa sawa na hapo eneo hilo. Sasa hapa ndo tukaona lile kaa lile tulisema lile kama kaa limeshuka.
Limeshukia hapa katikati.
Limeshukia katikati.
Kwa hiyo mkatimua mbio.
Hii sehemu yote hii, hii sehemu yote ilikuwa inawaka moto.
Mbona unakimbia? Huyu bwana anaogopa kabisa, anakimbia.
Hii sehemu yote hiyo unaiona hiyo ilikuwa inawaka moto.
Okay.
Yote ilikuwa inawaka moto. Yaani ulijaa moto hapa katikati.
Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona ni eneo ambalo
Sheikh nani jina vile?
Mimi nilikuwa nafikiria kwamba limezibuka kabisa mpaka chini, unaweza ukaonaona.
tukio limetokea.
Nilipokuwa nafikiria mimi wakati niko kule chini, nilikuwa ninawaka pote hapa, pote hapa.
Jina ni nani Sheikh?
Mimi naitwa Bilal Hamis Hadi.
Kutoka Msingo hapa. Kama ambavyo unaona habari hii tunaichukua sasa hizi. Leo tarehe 31 ya mwezi
Basi shukrani bwana Bilali.
Inshallah bwana.
wa 7 huu.
Hii Ibra
Haya.
Hii Ibra na mazingatio.
na tustaghfiru sana kwa Mwenyezi Mungu, manake kosa ambalo huyu bwana anaadhibiwa yawezekana na sisi. Kwa muda kidogo nilikuwa naishi Kifuru, lakini Msingwa sasa na kama wiki tatu tutokea nimehamia hapa.
Tuende moja kwa moja kwenye story tu.
Kwenye story siku ya jana usiku nilifunga duka kama saa 4 kasorobo. Na wakati huo nafunga duka, duka langu mimi la nguo hapa. Ile hapa. Wakati ninafunga duka hapo nilikuwa na mama watoto. Alikuja kutoka Kariakoo, tukafuatana, akaniambia bwana mume wangu leo mimi nahitaji usiku nipate ugali. Haya mambo ya kununua machipsi hapa. Tukapita pale tukachukua samaki wa kukaanga. Tukaenda pale kwa kikontena, kama unataka kuingia shule hapa kuna kikontena.
Sisi wageni huku, yani muhimu
Kuna duka pale kidogo wanauza uza bidhaa hizo, tukanunua unga, tukanunua mahitaji mengine, tukaanza kuongoza. Mimi njia nyumbani kwangu ni hiyo njia ya kupandisha makaburini. Napandisha makaburini, ukiteremka ukipanda tu hapo sio mbali sana. Sasa wakati nikiwa nimeingia sasa hapo, naanza kupanda na hicho kiza cha makaburi. Nyuma yangu kuna pikipiki inakuja. Lakini tumefuatana na mama watoto, yeye akanambia pikipiki hiyo sasa ili tuipishe ina maana mmoja we mbele, mmoja we nyuma. Mimi nikawa nyuma, akawa yuko mbele. Lakini kama kuna nguvu inanambia tizama kulia kwako. Yaani ni ibra kama kuna, yani nalazimishwa niangalie kulia kwangu. Kutupa jicho kuangalia kulia na kuta mwanga katika kaburi moja miongoni mwa makaburi ya Kikristo pale. Mwanga kabisa kama vile watu wanachimba makaburi. Wamewasha taa panachimba makaburi. Sasa akili moja ikanambia hii pikipiki taa yake inapiga kwenye tiles pale, labda panang'ara. Akili nyingine ikanambia watu wanachimba makaburi pale. Sasa nikasema niipishe pikipiki ipite kwanza. Kupita pikipiki ile pakafanyika kiza totoro. Kiza kizito, maana hapa pana kiza kizito. Sasa nakuta lile kaburi kama lina taa ndani.
Ulilisogelea?
Hapana.
Kwa mbali yani.
Hapana. Unaliona hata barabarani. Unaliona kila kitu. Hata ukiniambia sasa hivi nikuonesha na kwamba ili hapa. Kama lina taa ndani. Sasa ile hali kidogo ikanishtua. Ni kama mama watoto bwana, kaburi linawaka moto. Unasemaje? Sasa wakati nazungumza maneno hayo kuna kijana naye anakuja mgongoni kwetu anatupita. Naambia kaburi linawaka moto, yule kijana kabidi ashangae sasa. Kaburi linawaka moto? Kaambia kaburi linawaka moto liko wapi? Nikamuonyesha mama watoto lile pale. Mama watoto kuangalia ameona naye.
Moto.
Akapiga subhanallah. Mle ndani ya makaburi, lile kaburi ndani yake kuna majani yameota. Majani, limejaa majani ndani. Kitu kilichonishangaza mimi, ule moto unawaka, yale majani hayaungui.
Subhanallah.
Ndio kitu mimi kilichonishangaza, moto kama moto wa gesi mwepesi, lakini yale majani hayaungui.
Mm. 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 Mm.
Nikamwambia mama yake, unaiona? Ananiambia sasa sio kwamba nje ya kaburi. Nikamwambia ndani ya kaburi. Nikamkamata miguu nikamnyanyua, kwa sababu mimi ni mrefu kuliko yeye.
Mm. Mm.
Akatizama akanambia, kweli mume wangu, nimeona. Huyu kijana hakusema kitu, akatoka mbio.
Mm. Mm.
Sasa mimi baada ya kuona tukio lile sikupata ujasiri hata wa kuchukua simu kurekodi.
Eh. Akili kwa hiyo.
Akili sikupata ule ujasiri.
Mm.
Kilichokuja pale, ule mwili wangu kama ulifanya ganzi.
Mm.
Akili kanambia moja kwa moja, moja kwa moja, sikupata pesa wala nikasema ile ni adhabu.
Mm.
Nikatoka mbio mpaka nyumbani. Nafika nyumbani na mama watoto, nikaona hapana, tukio kama lile kubwa kama vile siwezi kulinyamazia kimya.
Mm.
Nikanyanyua simu, nikaona niwapigie maimamu hapa.
Mm.
Mtu wa kwanza kabisa ndo mperuzi katika simu yangu alikuwa ni Shehe nani Lebanon,
Lebanon.
Mm.
Muhammad Lebanon. Nikampigia simu nikamwambia, Lebanon, nimeona kitu sasa hivi kama Ibra, naomba nikifikishe kwako.
Mm.
Kitu gani? Nikamhadisia kama ninavyokuhadisia wewe. Akapiga subhanallah, ndugu yangu, namwambia wallahi Lebanon, ninachokwambia nimekiona hichi kitu kwa macho yangu, tena si peke yangu, tumeona watu watatu akiwemo na mama watoto wangu. Yule kijana tu simjui anakaa wapi. Wasiwasi wangu kwamba yule kijana ndo alikuja akaisambaza hapo, kwa sababu baada ya kumpigia Lebanoni nikampigia na Shehe nani Yusuf, nikampigia na Ali ambaye yuko Masaki, duka la hardware kubwa, nikampigia na huyu bwana ndo wa mwisho kabisa, ndo namba zao ninazo, kuwapa taarifa hii.
Mm. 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 Mm.
Huyu bwana akachukua ibra ya kusema mimi ngoja niende nikashuhudie kwa macho yangu, kwa sababu alikuwa karibu, ndo akawachukua na hao watu.
Yeah. Mm.
Sasa anafika makaburini anakuta wale mabajaji na bodaboda taarifa wanazo,
Watu washajaa. Mm.
hawajajaa, wameikimbia ile sehemu.
Mm. Wamekimbia wanahofia.
Kwa hiyo wanafika wanaambiwa huko msende, tusende, kuna nini bwana kubaya.
Mm. Mm.
Hawa akabidi kuforce ile, lazima tuone.
Mm. Mm.
Ndio huyu bwana akabidi kuingia, alichokiona yeye tofauti na alichokiona mimi.
Mm. Mm. Bye.
Mimi niliacha moto, yeye alichokiona kaona mwonzi kama mwale wa moto umekwenda katika lile kaburi, alafu pakaripuka.
Mm.
Ule mripuko wake ndio hawa wamekwenda mbio. Hiyo ni taarifa ambayo nimekuja kuipata kwa sababu mimi huyu bwana kuzungumza naye usiku, taarifa anakuja kunipa salatu dhuhuri pale, tunazungumza na imamu mkuu pale, ndo anampa taarifa hiyo, bwana huyu bwana kunipigia simu, nilichokwenda kukiona mimi na wenzangu wanne ndo tumekiona hiki.
Mm. Mm. Huku kunaitwaje basi?
Kwa hiyo mimi baada ya kupata
Mm. Ni Mbezi.
Msingwa.
Msingwa, mimi baada ya kupata taarifa hii
Msingwa. Mm.
Kata Msigani, mtaa Msingwa.
nikasali rakaa mbili, nikamshukuru Mwenyezi Mungu, nikastaghfiru kwake na nikamshukuru kwa kuitunza heshima yangu, kwa sababu habari kama hii unaweza ukaifikisha pahala ikanyanyua heshima yako au ikaporomosha heshima yako.
Mm.
Inategemea watu wameipokea vipi, kwa sababu si kila mtu anaweza akaamini hichi kitu.
Sawa sawa sawa.
Uzuri ni kwamba mimi jambo lile nimeliona mimi na mama watoto, na baada ya kuliona kwa mama watoto kulipiga kwa huyu, Mwenyezi Mungu katika ile hali ya kuilinda heshima yangu kawaonesha ile ibra, na hawa mabwana wameiona, na sio wao tu, na kuna mabajaji wengine hapa wameona ile tukio. Kwa hiyo ni habari ambayo kama inazungumzwa hapo katika hichi kiambo
Samahani, wewe unaitwa nani? Mjitambulishe kabla sisi hatujajitambulisha.
Naitwa Sheikh Kea, napatikana hapa msikitini Msingwa.
Msikiti wa
Msingwa
Islamia Msingwa.
Hebu
Islamia.
Masjid Islamia.
ulichokishuhudia nawe jana utueleze.
Baada ya taarifa ya simu.
Mm.
Jana baada ya taarifa ya simu kunipigia shekhe wangu, ikabidi nitoke na wenzangu watatu, wanne na mimi nikawa watano.
Unawafahamu wote majina yao?
Mm.
Nafahamu majina yao.
Hebu wataje.
Kuna Baraka, kuna Musa, kuna Shaaban na kuna Rajab. Na mimi hapa watano. Tumeondoka tukasema hata mimi siamini ya maneno, kwa sababu huenda likawa hilo tukio lipo ama kuja kwanza nikahakikisha, ila shehe wangu hawezi kufanyeje kunidanganya. Nikaondoka mimi na wenzangu tukafika mpaka pale. Ila sasa wenzangu sijawaambia kwamba kuna kitu gani, nimewaficha kwa sababu binadamu ukimwambia ataanza uoga.
Mm. Mm.
Sasa tumeenda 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 tumeenda, tunafika pale Msingwa. Kwanza reaction tulioikuta ni tofauti. Kuna mapikipiki, kuna kuaga usiku, lakini kulizizima. Kuna bodaboda mmoja akatuambia huko msifanyeje, msiende.
Msingi.
Mimi nikajidai kama sijawasikia. Wale wengine wakawa wanajibishana nao kuna nini si nini, wao si hawajui kitu.
Mm.
Mimi nikatoka mpaka nimefika ile site. Sasa wao kitu kilichowashtua waliniona mimi kama sijiamini.
Ulikuwa umevaa kanzu.
Ehe, natupa macho huku, natupa macho huku, natupa macho huku, natupa macho huku. Sasa Naenda mbele, Allah sasa ndo akaniletea ile ibra ya kuona sasa. Nikaona kwanza advertise kama watu wawili ambao ni warefu sijapata kuona. Mmoja kasimama kichwani, mmoja kasimama wapi? Mguuni. Nikasita sasa pale. Baada ya kusita nikawa natembea kidogo, natembea kidogo. Wale waliokuwa nyuma yangu sasa walivyoona nimesita sasa, na wao wakabidi watupe macho makaburini, kwa sababu eneo la makaburi si linatisha. Sasa pale ndio Allah akatuonyesha sasa, ndo likatoka sasa huo mwangaza umetoka juu ukaja ukapiga chini kwenye kaburi, pwa, ukasambaa. Wallahi hatukusimama, kila mmoja alipitia njia yake.
Ulisema ulitoa sauti? Ulitoa mshindo, ulitoa nini?
Yaani kwa pale mimi sijasikia, nisidanganyi. Sijasikia mshindo, ila ule mwangaza tulipouona pale chini ulikuwa ni mkali.
Ah, ulikuwa mkali.
Sasa kitendo cha kusema kwanza nisikie mwangaza, na mimi akili yangu ilikuwa nimechukua simu yangu ili nifike ni rekodi, lakini hata nguvu ya kurekodi nilikosa.
Kama ulivyosema wewe ulikuwa nguvu.
Nguvu ya kurekodi kwa lile tukio nilikosa, nikakimbia. Siwezi kukuamini mpaka saizi usiku nikifika naona kama lile tukio naliona live.
Mpaka sasa hivi hapa mtaani inazungumzwa nini hapa? Watu wanajua kinachoendelea?
Mpaka saizi hapa mtaani sasa ndo habari.
Kuna watu wanazungumza ni ushirikina. Kwa sababu sisi tumejaribu kufikisha pale tunapoishi, wamesema hayo mambo ya kishirikina hayo inawezekana watu walikuwa wanaroga. Yaani inachukuliwa kiwepesi wepesi. Lakini sijaona kama kuna mtu ameichukua ile katika uzito ambao sisi tumeuona. Na hisi lile tukio mimi ni mtu wa kwanza kuliona. Na hisi wakati ninaliona ndo lilikuwa linaanza. Kwa sababu ule moto wakati mimi nakuta ndio kwanza ulikuwa unaanza kama katika lile kaburi kuanza kutoka.
Kufukuta.
Alafu hakuna mtu alikuwa anajua. Sasa baada ya kuona ile hali, kuondoka kuwapigia hawa simu na hizo habari, kufika kule nyumbani kuwaeleza watu, ndo asubuhi nikaa nasikia watu wanaizungumza ile topic kwamba ile hali watu walikuwa wanaroga, sijui watu ilikuwa.
Je, tukiachana nayo tu mnamjua labda huyo mwenye kaburi hilo, labda nyie hamna mtu anamjua historia yake.
Hapana, hapana.
Linaonekana la siku nyingi au
Lile kaburi ni jipya.
ni jipya?
Kwa sababu pale yale makaburi yote yana tiles. Lile peke yake ndo halina tiles. Alafu limejengwa ile simenti yake kusakafiwa inaonekana sio muda mrefu kwa sababu bado inang'ara kabisa. Sio ya muda mrefu sana. Mimi nilisali rakaa mbili za kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kwanza baada ya kuitoa hii taarifa nilikuwa napata mashaka vipi watu wanaweza wakaipokea. Lakini kumbe Mwenyezi Mungu naye vile vile alijaribu kutoa ushuhuda kwa baadhi ya watu kwamba hichi kinachozungumzwa usiku kwa huyu kijana, hichi ni kitu chenye ukweli ndani yake. Sijui.
Nalo kaburi lipo ambalo tunaweza tukaliona au linaweza likachukuliwa.
Bila shaka hata sasa hivi unaliona tu.
Kwa leo saizi sasa kiza saizi.
Inaonekana
Unaliona tu.
Kidogo hii itakuwa ni ibra, maana kaburi mmelishuhudia linawaka moto. Sijui Mwenyezi Mungu mwenyewe mpaka mlevi akasemaje?
Levi kasema kuanzia leo pombe basi.
Levi anaitwa nani tena?
Yuko wapi huyu jamaa mwenyewe?
Niliondoka nilimwacha, sasa sijajua sasa.
Ilikuwaje ukamchukua yeye mlevi kwenda naye huko?
Kwa sababu nilijua kama ni kitendo kweli kilichokuwepo, lazima akikiona ataacha kile kitu, atamrejea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio alikuwa malengo yangu. Na Allah akanipeleka straight kule kule, na kweli alivyoona akasema kuanzia leo mimi pombe basi. Kama adhabu kwa macho yake, kama adhabu zenyewe ndio hizi, mimi na pombe basi.
Alilishuhudia yeye mwenyewe kaona. Na hilo eneo makaburi ya Waislamu tu na ya Wakristo tu yako na Waislamu.
Yapo mchanganyiko.
Pale pana makaburi ya Wakristo na Waislamu, lakini hayana mpaka.
Lakini kuna historia hili jambo kutokea labda.
Mimi kusema kweli Msingwa ni mgeni kama nyinyi.
Na wewe
Ili tukio sijai kusikia. Sijai kusikia.
huku Msingwa vipi, misikiti ipo? Waislamu mpo wengi?
Misikiti ipo, Waislamu wapo, kuna misikiti takribani 6 7 kwa eneo hili la Msingwa. Misikiti ipo alhamdulillah.